Na mtazamaji, baada ya madaktari kadhaa kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19, mwakilishi wa kike kaunti ya Kisumu Rosa Buyu ametoa wito kwa Wizara ya Afya kushirikiana na kuzungumza na KEMSA kuachilia vifaa vya matibabu na kinga dhidi ya virusi vya korona kwa wahudumu wa afya. Akizungumza huko Kisumu, Buyu amesema ni muhimu kwa wahudumu wa afya kukingwa dhidi ya virusi vya korona kwa kazi muhimu wanayofanya kwenye sekta ya afya wakati huu wa janga la korona. Alikuwa akizungumza katika hafla ya mafunzo kwa jamii ambapo wahudumu wa afya wapatao 3,000 walihudhuria na kufunzwa namna ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona wakati wanapohudumia Wakenya.
To make sure that the doctors during their call of duty are actually protected. I think my mind is simple, but that is what it tells me. That instead of those PEPs lying there because they were brought at nobody, somebody's trying not to lose money, and the doctors are dying because of lack of them, it just doesn't make sense. Get those things out to the doctors as you sort out your mess.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa ni kuwa bado wito unazidi kutolewa kuhusiana na janga hili la korona. Wakenya wote wawe makini na sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhusiana na kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Vile vile misimamo mbalimbali kuhusiana na ufunguzi wa shule Januari 4 mwaka 2021. Kwa hayo na mengine mengi zaidi, mtazamaji, tutakuwa tunaangazia mwendo wa saa 6 kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Kwa sasa niruhusu nipumzike hadi hapo saa 6. Mimi naitwa Nicholas Wambua, usiondoke.